Ali Shaban Kamwe, afisa habari na meneja wa Young Africans, mara baada ya mchezo kutamatika, anasema kwamba tuliwaambia kwamba tunakwenda kufanya mauaji, tunakwenda kufyeka vichaka, na hatimaye kweli wamefanya hivyo kwa kufyeka vichaka pale New Amaan Complex baada ya kuibuka na ushindi mnono wa bao 6-0, bao 6 ambazo zimetamatisha milioni 30 za goli la mama. Ali Shaban Kamwe anasema kwamba Young Africans ni timu kubwa hapa barani Afrika, miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba ni matumaini makubwa kwenda kucheza kwenye michuano hii ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Heshima imebaki Tanzania, heshima imebaki kwa wananchi. Dakika 90 ambazo zimeonyesha kwamba Young Africans imeshinda na imeingia hatua ya makundi kibabe kweli kweli, na hivi sasa wapo tayari hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kwa nini Young Africans wameibuka na ushindi wa bao 6-0? Ni kwa sababu ni miongoni mwa timu ambayo imeingia na strategy ambazo ni kiukweli mchezo wa leo waliwa surprise CBE kwa kuanzisha baadhi ya wachezaji wake nyota. Stephen Kiaziz ambaye amefunga mabao 2-0 alianzia kunako bench. Baada ya hapo pia Duke Abuya alianzia kunako bench. Tunatazama pia yupo Prince Dube alianzia kunako bench. Sasa basi mara baada ya mchezo, baada dakika 45 za kwanza kutamatika, Young Africans wakitoa sare ya 1-0, bao ambalo lilifungwa na Chama Clatous. Kocha Miguel Gamondi akaamua kubadilika na kuingia na mbinu nyingine ambazo zimekwenda kuwa na mafaida na zimekwenda kutoa mabao mengi zaidi kwa upande wa Young Africans, kiasi kwamba sasa Young Africans wanakuwa miongoni mwa timu ambayo imefuzwa kibabe kwenda kucheza hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kwa aggregate ya bao 7-0, aggregate ambayo inatoa taswira ya kile ambacho Young Africans walikuwa wanakikusudia. Hakuna timu ambayo imeshinda bao 6 katika michuano hii. Hii ni rekodi nyingine tena ambayo wameandika Young Africans kwa mara nyingine tena. Wamekuwa timu ya kwanza kushinda bao 6 kwenye hatua ya michezo ya mkondo wa pili kwenda kucheza hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Huu ni ushindi ambao unakwenda kuwafanya Young Africans kuwa na heshima kubwa. Kumbuka mchezo ambao ulikuwa ni wa kwanza, Young Africans waliweza kupoteza nafasi nyingi, lakini walikuwa na nafasi nyingine nzuri ya kuweza kufunga magoli mengi zaidi, lakini hawakufanikiwa kufanya hivyo kwa sababu ya mchezo ambao walikutana nao. Lakini kwa sasa leo hii wamedhihirisha ni kwa nini wao ni wakubwa katika soka la Tanzania, kwa nini wamekuwa na msimu bora kweli kweli katika ardhi ya Tanzania. Wamefanya hivyo baada ya kumcharaza vilivyo CBE. Magoli ya Young Africans ukiangalia yamefungwa na Chama Clatous mapema kabisa, akifunga Stephen Kiaziz ambaye ametokea bench, akifunga pia Mudathir Abbas akiwa katika ardhi ya nyumbani ametuma salamu, lakini pia akifunga nyota Duke Abuya, miongoni mwa magoli bora kweli kweli. Na leo hii mabao yote ambayo yamefungwa, mlinda mlango ameteseka zaidi. Yaani mlinda mlango anaanza kuteseka, beki anateseka, kisha watu wanafunga bao. Hakika miongoni mwa timu ambazo zitaikumbuka historia ya Young Africans basi ni hawa CBE kutoka pale Ethiopia. Wameshindwa kupata bao lolote kutoka kwa Young Africans michezo yote miwili, nyumbani na ugenini. Itosha kusema kwamba Young Africans ni timu ambayo ina wachezaji wenye quality kubwa mno. Ni miongoni mwa timu ambazo ukianza kwenye safu ya ulinzi, ukiingia kwenye safu ya kiungo, ukiingia kwenye safu ya ushambuliaji, bado wamekuwa wakatili mno. Gamondi alisema wazi kwamba na wachezaji waliangalia ile interview na walihisikia kwamba kweli kocha amehuzunishwa na kile ambacho amekipata. Kama tumechukia kwamba tumepata matokeo ambayo na nafasi tumetengeneza za kutosha, tunafunga vipi goli moja? Kitu hicho alikikomea hata kwenye press, na sasa leo hii amedhihirisha kwamba kile ambacho alikisema alikuwa anakusudia kwamba leo tunapotengeneza nafasi basi twende tukafunge kulingana na vile ambavyo tunahitajika kufunga. Chama Clatous namna ambavyo alikuwa akifenti kwenye dakika 45 za kwanza. Wapo mashabiki baadhi ambao watasema kwamba Young Africans wamecheza na vibonde, Young Africans wamecheza na timu ambayo haiwezi kutengeneza. Lakini kumbuka kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wanacheza timu ya taifa ya Ethiopia ambao waliigomea Tanzania Taifa Stars kwenye dimba la Benjamin Mkapa na wakatoa sare bila kufungana, ndio hao hao ambao wanakipiga kwenye kikosi cha CBE. Lakini yote kwa yote tuseme kwamba quality imeamua. Labda kwenye mchezo wa kwanza tunaweza tukasema kilichofelisha Young Africans huenda kwenye ule mchezo basi ni pichi, lakini leo hii Young Africans wameibuka na ushindi mnono kweli kweli, ambao ushindi huu unatoa ishara kwamba walikuwa na matumaini bora kwa ajili ya kwenda kucheza hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kazi imebaki kwa wanarunyasi wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club dhidi ya Al Ahli Tripoli. Young Africans wao kazi walioianza ni rasmi, tuseme wameimaliza. Kwa sasa wapo katika hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Heshima wenye raha hapa Tanzania kwa sasa Ni Young Africans. Mashabiki wa wananchi ndio wanaenjoy. Popote pale ulipo, endelea kujipiga kifua na kusema yes, hii ndiyo Young Africans ambayo tulikuwa tunaitamani kuiona katika misimu ya hivi karibuni, na hii ndio Young Africans ambayo tulikuwa tunatamani kuiona ikifanya makubwa katika soka la Afrika, na wamefanya hivyo. Stefan Kiaziz, kumbuka hilo jina, kumbuka hilo jina mara tatu mfululizo, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa tishio kweli kweli kwenye kikosi cha Young Africans, na wataendelea kufanya hivyo katika misimu kadha wa kadha.